Musijipeleke katika izara ya kuondolewa kwa nguvu sehemu musizostahiki wizarani. Hiyo ndiyo kauli ya waziri wa afya Mutahi Kagwe aliyeonekana kuwatahadharisha waliohamishwa na kukwamilia wizarani, akiashiria kuwa ndio wachangiao ufisadi. Kwa sasa mabilioni ya pesa yanatolewa kama msaada katika juhudi za kukabiliana na Corona. Kenya leo imetangaza watu 124 zaidi walioambukizwa. Mwanahabari wetu Seth Olale na taarifa kamili.
Takriban mwezi mmoja baada ya waziri wa afya Mutahi Kagwe kutangaza kwamba anawahamisha wafanyikazi wakuu 30 katika juhudi za kuboresha utekelezaji wa wizara hiyo, kuna wale ambao wamedinda kubanduka.
I have been around for a long time, Seth, and I have honestly never been in any institution where people refuse to be transferred. I have never seen it.
Miongoni mwa maafisa wakuu ambao wangali wamesalia katika afisi kuu za afya ni Katibu Morekwa Moranga, mkuu wa maabara Hezekiah Chepkwony, naibu mkuu wa maabara Pius Wanjala na Frida Govedi wa kitengo cha damu. Maafisa wengine wakuu ambao walipokea agizo la kuhama kutoka wizara hiyo ni pamoja na wahasibu wakuu Margaret Ngangu na Ann Mwalonzi, Shira Lydia Wairimu na Gesuka David Moranga kutoka idara ya usambazaji.
Individuals sitting in very interesting positions refuse to move from that position until you physically send somebody to assist them through that gate. It's a very interesting situation. One would imagine that if you are going to hit the age of 60, you are looking forward to retirement and you go home.
Wizara ya Afya ambayo ni miongoni mwa wizara ambazo hupokea pesa nyingi zaidi ilitengewa shilingi bilioni 93.3 kwenye bajeti ya mwaka 2019 na mwaka 2020. Mbali na pesa hizo kutoka wizara ya fedha, wizara hiyo vilevile hupokea mabilioni ya pesa kutoka kwa wafadhili mbalimbali ughaibuni. Hata hivyo, ufisadi umekuwa changamoto kwenye wizara hiyo, huku baadhi ya miradi ikilemazwa.
There shall be no resistance that can stop the restructure of this ministry. If we do not do that, then Kenyans will judge us very harshly when they do not get health services at their clinics and their hospitals.
Leo kumetangazwa visa 124 zaidi vya corona, huku wanne wakifariki, waliopona ni 39. Kenya imepokea shilingi bilioni 6 kutoka kwa Gavi, 5 yazo zitasambazwa katika serikali za kaunti. Seth Olale, NTV.